Matumizi ya dawa bila kufuata ushauri wa daktari umekuwa ukikithiri katika jamii, hali inayohatarisha maisha yao, huku mamlaka husika zikifanya jitihada mbalimbali kuhakikisha watu wanafuata utaratibu. Hali ya sintofahamu imejitokeza katika shehia ya Kiembe Samaki baada ya mkazi aliyejulikana kwa jina la Masanja aliyepata ajali na kuumia sehemu mbalimbali za mwili wake kupakwa dawa asiyoifahamu ikiwa katika chupa ambayo kila mmoja aliitilia mashaka kufuatia maandishi yaliyohusisha swala la upungufu wa kinga mwilini HIV aliyopewa na mmoja kati ya watu wake wa karibu, hali iliyowafanya watu kuwa na wasiwasi.
Nikaja kuambia kwamba mi naenda hospitali. Ah, umefanyaje? Ajali tu, nimeumia hivi. Ah, usisumbuke baba. Baba, mi dawa nayo. Nikamwambia kama unao mwanangu hamna tatizo. Ndio akaleta ile dawa. Kama imenihasiri basi hamna ujanja. Mi nalokata ndio hiyo. Lakini dawa kwa hii nimepewa. Tatizo na mimi sielewi hata kusoma. Ile M sijui. Hapa. Si unaona hii? Hiki kitambaa alileta yeye. Sawa. Ndio hapo tu alinipaka. Huku akaniambia huku atapona tu. Yaani niko shwari tu na madonda anakauka lakini.
Unaona hisi inakusaidia.
Labda ndio hivyo. Sijui lakini kiundani wake sasa alikuwa na lengo gani?
Bundala Maganga ni mmoja wa mashuhuda wa tukio hili na anaeleza hali ilivyokuwa.
Jamaa ni kama rafiki yetu na jamaa yetu Mnyamwezi mwenzetu huyu jamaa huyu Masanja. Kaja asubuhi na vidonda vyake, nikamuuliza vipi, umeenda hospitali? Akasema sijapata hela ya kwenda hospitali. Aliposema hivyo, huyu mama akasema madamu ni ndugu yangu, baba zangu, bora nikimbilie dawa, dawa ninazo za kuja kumtibu, angalau apate dawa, ninazo dawa za kumtibu. Basi alipofika akaanza kumtia dawa, si hatukuelewa dawa gani, lakini si wengine hatujui kusoma wala hatujui dawa gani. Alipomaliza akafunga dawa zake, basi tena hatukujua tena kuendelea.
Pia tumezungumza na mtu aliyempatia dawa hiyo na kutueleza kama dawa ile ni ya HIV kama ilivyoandikwa au la, na ni kwa nini alimpaka katika vidonda.
Muona pale kaumia na akaja pale nalia na kaona ile spirit nimtie tu pamba. Yeah, kwa sababu huduma ya mwanzo ile. Kuna mimi leo na kesho mwenzangu ndo kama vile. Lakini ile kwa spirit ilikuwa na kidusho tu pale. Nilitiliwa kwenye kichupa. Lakini ndo ile spirit mie katika ile niliumia. Mimi mwenyewe niliumia kidonda hicho hapo naona nilipoa hospitali unaona mimi mwenyewe ndo makovu yote kibao. Yeah.
Na ikiwa katika chupa ile ile.
Ipi ile nduchu?
Ile chupa ndogo.
Nilitia mle.
Wewe ndio ulitia katika ile chupa au ulitoka nayo hospitali vile vile?
Nilitiliwa kwenye kichupa. Lakini ndo ile spirit mie katika ile niliumia. Niliomba. Nataka mwenyewe nikajisevu katika miguu yangu. Sasa na ile ikabaki duchu. Ndio maana nikamsevu na mwenzangu. Ami nikiokota tu. Mtaani tu. Nazagazaga.
Kwa mujibu wa wataalamu wa afya mbalimbali tuliozungumza nao, ni kwamba hiyo si dawa kama ilivyodhaniwa, bali hutumika katika hatua za upimaji wa virusi vya ukimwi na kuwataka wananchi kuacha kutumia dawa kiholela pasi na kupitia katika vituo vya afya. Maoni na ushauri tuandikie kupitia comments. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. KTV TZ Online. Hakika hii ni fahari yetu.